Naomba pesa yangu. Pesa yenyewe ndogo ambayo ingeweza kutusaidia kula mchana wa leo. Wewe unaibeba. Unaenda kuichezea kamari. Unaenda huko alafu ukirudi tena baadaye unataka kula. Hivi kwa nini wewe mwanamume unakuwa hivi? Mbona hauna huruma hata kidogo?
Nimekukimbia ndani kwa sababu ya hayo makelele. Umenifuata na huku nje. Lengo ni kunizalilisha ili watu wote wajue kuwa mimi ni mwizi. Si ndio?
Lakini mume wangu, mimi sijasema umeiba. Pesa ilikuwa pale mezani. Na humu ndani tunaishi mimi na wewe. Najua umechukua hiyo pesa, naomba unirudishie. Hivi kwa nini huna huruma? Unajua jinsi gani mimi ninapopambana kupata hii pesa? Hiyo pesa ndio itatufanya sisi tule mchana wa leo. Kwani lakini unakuwa hivi? Mume wangu, napitia mambo magumu mimi mpaka napata hiyo hela. Ikirudi nyumbani tena we mwenyewe tena unachukua. Basi fanyia kitu cha maana, unaenda kuchezea kamari. Kwa nini huna huruma na mimi mume wangu? Wewe unatakaje? Jimmy, wewe ndio kichwa cha familia. Hivi unavyofanya unakosea mume wangu. Kwa nini kila siku ya mambo hayaishi? Usinifanyie hivyo.
I say, we mwanamke wewe. We mwanamke wewe. Usinilazimishe nikanyanyua mkono wangu nikakutwanga kofi sasa hivi. Haijalishi tuko nje. Mbona unapenda kunizalilisha sana mwanamke? Kwa hiyo unataka watu wote wajue kuwa wewe ndio unayetafuta hela ndani. Kwani mimi sijui kuitafuta pesa? Wewe usinilazimishe nikakupiga sasa hivi. Tena nitakupiga, sitoangalia na kupiga wapi. Nimechukua hiyo hela sasa. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Nimechukua na naenda kucheza kamari. Hivi wewe unaweza kunifundisha mimi maisha? Huwezi ukanifundisha mimi maisha. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Pumbavu mmoja wewe.
Jimmy. Jimmy.
Unayofanya Wala ajali kaniacha kiro kimwili uko na mimi, ingali mapema kaimaliza safari. Oh, ana mwingine sa mimi wa nini? Japo sikufunzwa kusoma ila najua kutazama picha. Haya ninayoyaona, naona wazi kwa mapenzi yalikwisha. Ya nini nilazimishe sana kufufua maiti iliyokufa? Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife. Safari zake haniacha nishirikishi, bize na mambo yake yangu metema matapishi, sijui ni akili yake au marafiki wanamshawishi.
Dokta, nadhani kliniki yangu inaendelea vizuri.
Ya, inaendelea vizuri na nikupe pongezi kwa hili.
Asante. Na bila shaka naweza nikaimarika hivi karibuni.
Mr. Sana Sana, nichukue nafasi hii kukupa pole. Hilo nalolitaka litowezekana. Hakuna nafasi yoyote ya wewe kuweza kupona. Inabidi ukubaliane tu na matokeo, na hiyo ndio itakuwa hali yako ya maisha yako yote. Mimi nadhani ni wewe sasa kuendelea kufuatisha kliniki na ushauri ambao unapewa na madaktari. Muda wangu umekuisha sasa. Kuna wagonjwa wengi ambao inabidi niwatembelee, ila nilichagua nianze na wewe. Kwa zingatia, usiwe na stress. Watu kama wewe mko wengi, hauko peke yako. Uwe na siku njema.
Oh, kabisa ibilisi kaingia ndani yake, kawa moto ashikiki, anataka nife. Safari zake haniaga nishirikishi, bize na mambo yake yangu metema matapishi, sijui ni akili yake au marafiki wanamshawishi, maana kuipata kwake labda mara moja kwa wiki.
Habari yako Madam Shazi?
Salama dokta. Afadhali hata tumekutana kwenye eneo hili, maana huu mguu unaoona ilikuwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu? Basi sawa, nafikiri haina haja kuongelea njiani. Twende nyumbani basi tukaongee.
Hapana dokta, hata hapa inatosha kuongea, kwa sababu swala lenyewe linafaa tu kuongelea hapa hapa, maana tupo wawili mimi na wewe.
Hapa? Ehe. Niambie.
Dokta Dago, hapa nilipo mimi ni mjamzito. Mume wangu hajui chochote mpaka sasa. Nilikuwa naomba unisaidie kuabortion hii mimba.
Unamaanisha unataka kutoa mimba? Shazi, mimi ninavyofahamu ni kwamba wewe una mume wako. Sasa imekuwaje wewe unahitaji kutoa hii mimba? Alafu mimi nimesomea kuokoa watu, sio kuua watu. Kwa hiyo hilo jambo unalolihitaji mimi nafikiri haliwezekani.
Mke wangu Joe. Mke wangu, umetumia muda mwingi sana kuwa nayo jamaa. Huu ni wakati wangu sasa. Nimekumisi na hamu. Nahitaji ukapunguze hamu zangu kwa sasa. Johari, my dear, tangulia chumbani.
Sawa dokta, upo sahihi sana wewe kusema hivyo. Lakini mimi ni mtu mzima na najua ninachokifanya. Daktari, nyumba zina siri nyingi sana. Kitendo cha mimi kubaki na ujauzito ndani ya miezi 9, nitakuwa nimepoteza kila kitu, kwa sababu mume wangu mimi sio muelewa kama unavyodhania. Na napitia changamoto nyingi sana mpaka kuona nataka kufanya maamuzi kiasi kwamba mpaka inapelekea mimi kufikiria kutoa hii mimba. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Yaani sitamani mtoto wangu aje azaliwe apitie haya maisha ambayo mimi nayapitia kwa sasa. Mume wangu mimi hana hiyo akili ya kufikiria kuhusu sisi. Kama mimi mmoja anashindwa kunitunza, ataweza kweli tukiongezeka? Dago, mimi ni mwanamke na najua ninapofanya ile jambo kuna maumivu. Na anayezaliwa najua ni mtoto wangu, ni kizazi changu ambacho kinaweza kunisaidia mimi na familia baadaye, lakini siwezi kuvumilia mwanangu akiwa anapitia katika maisha haya. Kwa Sitaki mwanangu azaliwe aje aishi maisha ambayo mimi nayaishi sasa hivi. Naomba unisaidie. Sitaki na siwezi kubeba hii dhambi. Nisaidie dokta, nakuomba.
Kwanza nashukuru kwa kujitambua kuwa wewe ni mtu mzima. Pia naomba utambue kuwa mimi ni daktari. Professional yangu hairuhusu kufanya jambo hilo. Pia ni kinyume na taratibu za nchi. Inaweza kunipelekea hata kupoteza kazi yangu au kufungwa jela maisha yangu yote. Kwa hiyo katika hili sitoweza kukusaidia. Samahani.
Oh my gosh. Oh. Ah.
Safari zake haniacha nishirikishi bize na mambo yake yangu metema matapishi, sijui ni akili yake au marafiki wanamshawishi, maana kuipata kwake labda mara moja kwa wiki. Oh, amekuwa wa kuniliza, amekuwa wa kuniliza, amekuwa wa kuniliza, amekuwa wa kuniliza.
Jo, usinishike. Nenda kwanza ukaoge, ukatoe huo uchafu wako, ndo uje kukaa na mimi hapa.
Dr. Dago, leo imekuwa kama bahati kukuta hapa nyumbani kwako, maana kila nikija naambiwa haupo, na nilikuwa naogopa kuja hospitali kwako kwa sababu naona aibu sana. Dr. Dago, mimi nina shida,
Una shida gani?
naomba uniweke kijiti
Kijiti we cha nini?
cha kuzuia mimba.
Subira. Mimi nakujua we ni mtoto mdogo. Kwani tayari ushawajua wanaume? Au una mpenzi?
Sasa wewe kijiti cha nini?
Ili nisipate mimba.
My dear, hujanizoesha hivi. Unajua kabisa siwezi kuondoka bila kumbato lako la nguvu. Siwezi kuondoka bila kiss. Ah, come on my dear, please. Hug me. Ah, wow. Kiss me. Oh, thank you. Mimi natoka.
Subira, wewe ni mtoto mdogo sana, na kijiti ni kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya kupangilia uzazi wao wa mpango, sio kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo unataka nikuwekee kijiti ili ukafanye uzinzi wako huko mtaani, si ndio? Unajua mimi na mama yako tunafahamiana, na kama ningejua kwamba unakuja kunieleza huo upumbavu, unaona ule mlango, usingevuka pale. Sasa kabla sija kuchapa makofi mpaka kwa mama yako, ondoka humu ndani. Sasa toka humu ndani. Bafu. Vitoto vya siku hizi sijui vimekuwaje. Akili wal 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 wal. Ebo?
Naona viungo vyako vimeanza kuimarika. Naamini unarudi kazini muda si mrefu.
Ni kweli. Hata hivyo nikupongeze kwa kazi unaifanya. Unajitahidi sana.
Usijali, ndo wajibu wangu.
Haya bwana.
Kwenye muda wote mnakandana kandana tu hapo.
Hapana madam. Nimeanza muda si mrefu.
Muda si mrefu wapi? Wakati nipo ndani nasikia tu mnaongea sauti za mahaba.
Mke wangu, mtoto watu ndo kwanza kafika.
Ah, Binti, emfanya uende.
Kwangu basi punguza wivu. Basi unaona anachonifanyia lakini.
Mimi nina wivu. Kwa mwanamke gani hasa mpaka niwe na wivu? Yaani kwa kitu gani? Binti, emfanya uende.
Sawa madam.
Asende kaishaondoka. Njoo basi wewe nifanyie massage, maana kafanya mmoja tu bado wa pili.
Mimi ni hizo kazi wapi na wapi? Toka lini yani mimi ushe nafanya hiyo kazi? Wewe.
Sasa mbona umemfukuza? Na ingali bado hajanifanyia matibabu vizuri.
Nilikuwa sitaki tu kumuona ndio maana nimemtimua.
Haya bwana.
Halo?
Vipi kuhusu ofa yangu nilokupa?
Kaka. Naomba unielewe kitu kimoja. Kaka, mimi naaminiwa. Kwa siwezi kuifanya hiyo kazi yako eti nimpasue mtu nikuuzie wewe figo. Hicho kitu hakiwezekani.
Sasa daktari, kama unaweza kumpasua mama mjamzito na kutoa kile kiumbe na kumrudisha kama inavyotakiwa, unashindwa nini kunipa figo moja eh?
Nimeshakwambia hivi, hiyo kazi yako haiwezekani na sifanyi.
Daktari, unafikiri bado hujanijua mimi ni nani? Mimi ni mtu mmoja hatari sana. Sasa basi, kama ukishindwa kufanya kazi yangu, familia yako itakuwa hatarini.
Uko unakoenda ni kubaya. Uko unakoenda ni kubaya. Halo? Halo?
Masikini moyo, masikini.
Joe.
Jo, hiki kitu ndio wanakipenda sana mimi kutoka kwako. Napokukumbatia huwa na feel sana joto lako. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye umebarikiwa sana. Joto lako ni zaidi ya moto volkano. Yaani linawaka kweli kweli. Hapo ndipo mimi linaponipa mzuka na msisimko kwenye mwili wangu. Johari.
Sawa, naomba nimpe maji mume wangu.
Johari. Wanataka umpe maji mumeo. Labda mimi nikuulize swali. Johari, hebu niambie, kati yangu mimi na huyu bwana, nani mumeo hapa? Eti Mjujuru, hebu niambie, kati yangu mimi na wewe, nani mwanaume wake huyu? Binti mrembo huyu. Eh? Hebu niambie Mjujuru hapa. Hata wewe pia nahisi utakuwa upembui haraka maswali. Jo, nikuulize swali kidogo. Hivi ni sifa gani ambazo zinampasa mwanaume anapokuwa chumbani na mwanamke wake, tena kitandani? Vitu gani inabidi avitimize kwa mwanamke wake?
Inabidi mwanaume ahakikishe anamtimizia mke wake haja za kimwili.
Safi sana Jo. Uko vizuri sana kichwani. Unaona Mjujuru? Unaona? Hizo ndo sifa muhimu kwa mwanaume. Inabidi uzitekeleze unapokuwa na mwanamke mzuri kama huyu.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo tafadhali.
Mimi ndo nimestahili kuyanywa haya maji, lakini sio tumbo tumbo wako. Jo.
Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali matokeo yanayotokea. Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali. Yananitesa manukato hayani.
Mke wangu Jo, utakunywa hivi mpaka saa ngapi?
Acha nilewe sana sana. Hivi mambo yanaendelea humu ndani huyajui? Huyaoni? Najua unajua fika. Mambo anayonifanyia mtoto wako sana sana amenifika hapa. Yamenifika hapa. Haiwezekani yule mtoto mdogo Ajue mwili wangu. Si umeona mwili? Yule mtoto anajua kuliko wewe. Sana sana nimechoka. Nimechoka sana sana. Yaani anajua kabisa akipatwa na hamu pa kumalizia ni kwangu mimi. Na unaangalia. Unaona sana sana. Nimechoka mwanao kuchezea mwili wangu sana sana. Nimechoka mwanao kugeuza mwili wangu kama PS. Sawa. Kwa hiki ninachokifanya huenda kikawa sahihi kwangu.
Joe, ninajua kila kitu na ninajua yanayoendelea, lakini sio kwamba mimi siumii, ninaumia. Lakini sasa Joe, lazima ufanye. Ukifanya kuna vitu tu vitapungua humu ndani, kuna muda kila kitu kitakaa sawa. Nielewe basi.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Siwezi kukaa mbali na Lizi hata siku hii moja. Na kaa utambue anachonipa Lizi, wewe hujawahi kunipa na hutowahi kunipa. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Siwezi kukaa mbali na Lizi hata siku hii moja. Na kaa utambue anachonipa Lizi, wewe hujawahi kunipa na hutowahi kunipa.
Halo?
Oh my God. Lizi.
Nani?
Ina maana sauti hujui hapo.
Unataka nini?
Hem, fungua mlango bana.
Mimi sifungui.
Lizi, fungua mlango, fungua mlango Lizi.
Wewe unataka nini?
Ndio nini sasa kutia na hamu? We Lizi. Lizi nakwambia fungua mlango. Lizi nakwambia fungua mlango. Ndio nini sasa naye?
Dokta. Lakini si mnafahamu ni usiku. Hebu mhudumieni. Kazidiwa? Okay. Nakuja hapo. Nakuja.
Unaenda wapi?
Hospitalini?
Nikuulize swali. Kati yangu mimi na mgonjwa aliyekuwepo huko hospitalini, yupi ana hali mbaya na anahitaji huduma kwa haraka? Ingali huyo aliyekuwepo hospitalini umfahamu na wala hujui hali yake, na mimi hapa unajua hali yangu na nahitaji msaada wako.
Mke wangu, nafahamu fika kwamba mimi kama mwanaume natakiwa kukutimizia haja zako za msingi. Lakini kama ulivyosikia kwenye simu yangu kwamba kuna mtu kazidiwa na mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kumuokoa. Kwa hiyo naomba uniruhusu niende.
Nimesema hapa utoki mpaka unitimizie haja zangu. Hivi wewe umenipandisha hisia zangu na unataka kuniacha kama nilivyo, eh? Unategemea atazishusha nani? Nimesema utoki na unyanyui miguu yako kwenda kokote.
Mke wangu, fikiria. Kama tukiendelea kuineemesha miili yetu, aliyakuwa hospitalini kuna mtu anaaga dunia, ni faida gani tutapata? Mke wangu, hili ni swala la kikazi. Nitarudi, tutafanya yote yote unayoyataka.
Sasa mke wangu, huo ni kama unajizalilisha. Watu wako ndani na starehe zao, wewe unakazana kuwaita tu Lizi, Lizi. Wewe ni kama unawapigia kelele.
Kwa hiyo ina maana wewe haya makelele unayopiga humu huyasikii?
Sasa makelele na mimi yananihusu nini?
Bwana sikiza nikwambie. Hizi kelele mimi ndo ninajua maana ya hizi kelele. Na mimi ndo mwenye hisia, ndio maana nikajua hizi kelele zinaniumiza. Wewe usijue maana ya hizi kelele, nenda kalale. Acha mimi nikae nisikize hizi kelele.
Kwani una mdudu gani wewe?
Lizi,
Watoto wana starehe zao waache. Wewe mbona uelewi?
Mwambia vipi? Acha wewe kama unaenda nenda, mimi niache baba.
Ha? Kwani mke wangu, wewe una nini? Basi sawa, tufanye hizi kelele zinakulizisha. Ila ukiona zinakuumiza, njoo ndani.
Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali matokeo yanayotokea. Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali. Yananitesa manukato, hayanitoki kichwani mwangu. Yule nilemzoea leo anamposti mwenzangu. Kwenye kumbukumbu zetu liacha picha na maua, hadi ya ndoto zetu liamka zikutimia na yani tangu tumeachana maisha yangu maseke, mepoteza nuru ya mchana, poa nataka nzeke. Yani tangu tumeachana nimepoteza nuru ya ujana. Oh, natamani turudiane, na ukinirudia tusiachane. Natamani Na ukinirudia tusiachane. Kabhi khushi kabhi gham, Kabhi khushi kabhi gham. Kama ni makosa magoti napiga, ama ninakosa sina pa kushika yaya waganga.
Anakufa. Mwache afe, nani anajali? Eh? Yeye yuko huko hospitalini. Unadhani anajali hiki kinachopitia sasa hivi? Eh? Mwache afe.
Mke wangu, najua unahitaji tendo, hata mimi nahitaji pia. Nafahamu. Lakini hili ni swala la kazi.
Oh, kwa kazi ni muhimu kuliko mimi. Sasa leo utoe mguu.
Kabhi khushi kabhi gham, Kabhi khushi kabhi gham. Kama ni makosa magoti napiga, ama ninakosa sina pa kushika yaya waganga na mafuta ya wamposa nishapaka nikatumia, ila bado ikutosha wala haijasaidia, wala haijasaidia, oh, wala haijasaidia. Moyoni umepatia gundi na ushujaa wa wana marundi, naishi kwa kufuata wakundi na kisha popo kama bundi.
Ina maana wewe kahaba, mmeshindwa kufanya upuuzi wenu chumbani, mmeona bora mje kufanyia sebuleni, sio?
Kahaba ni wewe ambaye usiku kucha umekesha unagonga mlango na haijulikani ulikuwa unataka nini. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Mwili mnene, yaani mwili mkubwa hauna haya wewe. Yaani umekaa kama vile liembe lilooza. Muone kwanza. Upo kama vile kondomu iliyotumika na kutupwa jalalani ovyo. Eti mwanamke na leo kwa hana haya na yeye. Inaonekana naye sio lijari.
Unasemaje maa wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mr. Jimmy.
Yes.
Karibu sana. Naona leo umekuja kunitembelea. Una changamoto yoyote ya kiafya?
Hapana. Sina changamoto yoyote ya kiafya, namshukuru Mungu. Niko sawa. Ila nina jambo langu binafsi ambalo nimeona nikufate wewe ofisini kwako hapa tupate kulijenga. Bwana Dokta, mimi nakuona wewe ni mtu sahihi sana kwenye hili jambo na nakuamini pia. Unajua dokta, maisha hapa mjini usipokuwa na pesa unadhalilika. Nakumbuka hata wahenga alishasema kila mbuzi anakuwa na urefu wa kamba yake mwenyewe. Sasa tusiwe washika mapembe, tunatumia nguvu nyingi halafu watu wengine wanakula minofu. Na ndio maana niko hapa dokta kwako.
Mr. Jimmy, mimi naona umekuwa mtu wa kuzunguka zunguka sana. Hebu niweke wazi nijue kuna changamoto gani.
Kuna rafiki yangu mmoja ametoka Canada, amekuja hapa, ameniletea jambo. Hili jambo dokta, mimi naliita, nalifananisha na keki ya taifa. Na hii keki nimeileta hapa mezani tushare mimi na wewe. Huyu jamaa
Lizi, kuna kipi kinachoendelea hapa?
Mjujuru. Kinachoendelea hapa, anagombaniwa mwanaume lijali na sio mwanaume legelege. Ugomvi wote unauona hapa, nagombaniwa mimi kidume.
Lizi, ni haki yako kunifanyia hayo unanifanyia, kwa sababu hujakuwa bado. Hivyo huwezi kuyahisi maumivu makali ninayoyapitia. Na hata nikisema nikuhadisie, nitakuwa naibaka akili yako changa kama masuke ya ngano.
anataka viungo vya binadamu, macho, mikono, figo, mpaka miguu. Lakini isitoshe anataka mpaka uume wa binadamu. Anatoa hela ya kutosha dokta. Dokta, hapa mjini pesa muhimu, na nakuamini dokta, unaweza.
Jimmy, kwanza kabisa unatakiwa kutambua kwamba mimi naaminiwa na serikali na taaluma yangu hairuhusu kufanya hicho kitu, na hata kama ingeruhusu bado sijafikia ushetani huo. Tunaelewana? Lakini hebu fikiria, ungekuwa ndo wewe umeniletea mgonjwa wako, unakuta nimemtoa figo, nimemkata vidole, nimetoa nyeti zake. Ili swala wewe ungelipokeaje? Ni gumu eh? Sasa nikwambie kitu, hicho unachokiendea ni kibaya, na hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Na kama ukiendelea kufata maovu, unaifata mauti yako mwenyewe. Sasa basi, kabla sijachukua uamuzi wa kuwaita vijana waje kukutoa hapa, ningependa unyanyuke wewe mwenyewe uondoke humu ndani. Na tena kama ukiendelea kunifata na haya mambo yako, nitakufunga.
Njoo mke wangu. Wahenga walisema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Jo, ni lini nitaacha kuomboleza? Na ni lini utaacha kuziruhusu mboni zangu zitokwe na machozi? We binti, ulichokiona kwenye huu mji naomba ukiache hapa hapa. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka.
Kuondoka naondoka. Lakini mimi na nyumba hii mnawaza umalaya, hamna kitu cha maana mnalofanya. Watu wazima lakini wote ni wapumbavu tu.
Sasa bibi ndio nini sasa hivyo? Eh? Ondoka bila kuniaga jamani.
Nikuage? Nikuage kivipi? Nikuage kama nani yangu?
Yaani au unachosahau? Mimi si wapenzi lakini au?
Kivipi? Eh? Mimi mpenzi wako? Toka lini? Au tuko wengi hapa na sijui zaidi yangu mimi na wewe?
Sio mpenzi wako. Mpenzi wako yule uliniambia ni mama yako mdogo, kumbe ni mpenzi wako. Wewe ni aibu? Eh? Unashare na babako mdogo, sijui yule ni babako mdogo, sijui ni mjomba wako, sijui ni nani yako. Kijana mdogo unaindikiza wanawake. Mama majitu mazima yale. Takufikisha wapi?
Kipenzi changu.
Usinishike. Sijui kanitilia nuksi. Ulizonitilia zinatosha. Yaani nyie familia yenu ina laana. Tena laana iliyoshindikana. Sasa nisikilize. Tulichokifanya jana usiku inatosha. Pia sahau kuhusu mimi. Fanya kama vile ukuwa na mimi na haujawahi kukutana na mimi.
Utafia jela. Toka. Toka.
Dokta, nielewe hiki kitu.
Jini, toka nje.
Dokta, mimi naondoka. Lakini hili swala lifikirie mara mbili mbili. Bado liko ndani ya uwezo wako. Na milango bado iko wazi. Ukinihitaji nitakuja. Ila milango iko wazi. Ukikaa ukifikiria.
Ondoka bwana. Kwa hiyo huyu jamaa aliyenipigia simu kuhusu figo ameanza kutumia watu sasa. Hivi dunia imekuwaje? Watu mbona wamekengeuka? Wamejawa na tamaa. Ni ugumu wa maisha au ni uovu uliopitiliza? Mimi kama Dr. Dago, huyu jamaa lazima nihakikishe namjua, nimripoti, nimfunge. Bila hivyo atanisumbua. Yes. Yeah.
Sabina, yaani ndo unaondoka kweli au? Sio fair hivyo lakini. Anajikuta peace mwenyewe. Oh, kuna mamako mdogo nimemwacha ndani. Wewe kwa jibembelezesha uongo tu hapa. Sina hata shida naye. Nisha chakula vyangu mimi na shida kwa naomba msamaha mimi. Wananiita mzee wa malavi davi. Hivyo Mungu umeniumbaje mimi? Sasa sikia. Tule dili moja hapo Mungu mimi na wewe. Mlete chuma nyingine. Lete pisi kali, pisi fulani hivi. Pisi fulani hivi, nyembamba fulani hivi. Sagodi nakubali. Chome ndani sasa.
Raha mpaka kumwagika, naona raha mpaka kudondoka. La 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 la. Let's go. Nimesharogwa dhahiri nasema, na mganga wake anazipatia, anazijulia dawa. Wanapiga mbizi maji ya ugoko kwa penzi yako.
We vipi? Ndio nini kwa na stare zetu?
Unaangalia X.
Mtumishi wa Mungu, kiukweli nimepata taarifa ya kwamba umepatwa na matatizo makubwa sana. Nilikuwa nimesafiri kihuduma, nilikuwa nimeenda Mwanza, nikatoka Mwanza nikarudi Singida, lakini pia Mungu akanifungulia neema nikaenda Kenya. Hii yote ni kwa ajili ya kumhubiri Yesu ili watu wapate kumjua.
Amina.
Nimerudi usiku wa kuamkia leo, lakini kiukweli nikasema hapana, lazima nije nikuone mtumishi wa Mungu. Kwanza pole kwa changamoto ambazo umekutana nazo.
Asante mchungaji. Pia nashukuru kwa kuja kunitembelea. Ni kweli nimekutana na matatizo, lakini hadi unaniona hivi sasa ni nafasi ya upendeleo ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Maana haikuwa rahisi. Maana kila binadamu alitabiri la kwake, lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, ni lazima uishi. Lakini bado kuna jambo linanisibu moyoni mchungaji, na kila nikifikiria nimekuwa sina amani kabisa, sina utulivu katika akili yangu. Biashara zangu, familia yangu, vyote haviko sawa. Imefikia kipindi mpaka na kufuru Mungu, naona bora hata ningekufa. Naumia sana, nateseka.
Kwa hivyo ulivyo, kwanza ni neema ya Mungu. Unapaswa kumshukuru Mungu sana, kwa sababu kwa namna unavyonielezea, shetani kabisa alikusudia wewe ufe. Lakini nikwambie kwamba kupitia kwa changamoto ambazo wewe umepitia na ambazo unaendelea kupitia, si wewe mtu wa kwanza. Tukirudi katika Biblia, tukimsoma mtumishi wa Mungu Ayubu, Ayubu alikuwa anapitia katika changamoto nyingi sana. Ayubu ilifika wakati mpaka mali zake zote zikaondoka, watoto wake wote wakafa. Ikafika wakati mpaka watumishi wote wakafa. Ayubu akapigwa na changamoto kubwa. Ikafika wakati Ayubu akaota upele mwili mzima. Hii yote na kutazamisha ya kwamba haitakiwi kukata tamaa. Wakati Ayubu anapitia katika changamoto, Mungu alisikia maombi yake, akashuka akamponya, akamrejeshea kila kilichokuwa kimepotea. Nikwambie tu ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukuponya.
Amina,
Mungu yupo kwa ajili ya kurejesha kila kilichopotea.
amina.
Hata kama shetani ameruhusu magumu ya kupata, hata kama shetani ameleta changamoto kwenye maisha yako, iwe kiuchumi, iwe ni afya, lakini natakiwa uelewe ya kwamba yuko Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Mungu ninayemhubiri hajawahi kuzuiliwa na kitu chochote kwenye uponyaji.
Wewe unataka niangalie nini? Ikiwa wewe kidume wa familia umeshindwa kunipa haki yangu kama mkeo. Kwa hiyo hiki ninachokifanya ni sawa tu kwangu. Na tena ni zaidi ya kile unachonipaga. Sawa daktari. Nadhani ungeenda tu kudili na wagonjwa wako. Mimi niache mwenyewe kazi yangu. Daktari mwajibikaji.
Hebu leta simu. Hii simu nimenunua kwa pesa yangu.
Naomba simu yangu.
Sasa nafuta kila kitu ambacho kiko humu.
Ha? Unanitishia kufuta? Futa?
Yaani hizi video unazoziangalia unaweza kusema mumeo sipo kabisa, nimekufa.
Ndiyo umekufa. Tena kiufupi sina mume. Laiti ungekuwahi ungenipa haja zangu kama mkeo. Lakini kiufupi sina mume. Au unaonaje?
Hivi unajisikia pumba unayoiongea hiyo? Unaisikia?
Naomba simu yangu.
Sasa nafuta kila kitu.
Wewe ugonjwa wako sijakafa. Daktari bora mwajibikaji.
Nikajua nina mwanamke mwenye akili timamu, kumbe ni mpumbavu mmoja.
Daktari mwajibikaji, nenda kadili na wagonjwa wako. Tulishe ukufuta. Sina dalali tu nyingine. Ha.
Mtakatifu ananiambia kuna changamoto ambazo zingine zimeruhusiwa na baadhi ya watu wako wa karibu, lakini asubuhi ya leo Mungu yupo kwa ajili ya kuzikomesha. Nikwambie tu kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu ninayemhubiri yuko hapa kwa ajili ya kukuponya. Mungu ninayemhubiri, watu wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka tu nikwambie kwamba kila changamoto ambazo shetani aliruhusu zikaja kwako zinakwenda kukomeshwa kwa jina la Yesu. Nikwambie kwamba kila shida ambayo umepitia asubuhi ya leo ndio mwisho wake. Amini tu, yuko Mungu ambaye alikuponya, alikutoa kwenye matatizo uliyopitia, yupo kwa ajili ya kuweka kila kitu kiwe sawa.
Mchungaji, unahisi hiki kikombe cha pakanga mbichi ninachokunywa naweza kukiepuka?
Mtumishi wa Mungu, ni wewe kuwa na imani tu kwa Mungu wetu. Mungu wetu anaweza kufanya mambo makubwa. Mungu wetu anaweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja atabaki anashangaa. Amini tu mtumishi wa Mungu. Hebu naomba twende tukaombe.
Asante.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye haujawahi kushindwa na kitu chochote. Tazama muda huu na saa hii ninamsogeza mtumishi wako mikononi mwako. Ninaomba neema yako na uwepo wako ukawe katikati yake Bwana. Naomba ukuu wako na nguvu zako zikaonekane katikati yake Bwana. Majira haya na muda huu ninapoliitia jina lako Mungu, ninaomba ukaponye maisha yake. Mungu, ninaomba ukaponye afya yake. Mungu, naomba ukaponye familia yake. Mungu, naomba ukaponye uchumi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Bwana iliyomwagika msalabani, ninaomba ukamwepushie mbali na kila laana. Naomba ukamwepushie mbali na kila mikosi yote ambayo shetani ameiagiza, ambayo shetani ameituma kwa ajili ya kuharibu maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, ninakusihi, onekana kwa watumishi wako kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego Bwana, walivyotupwa kwenye tanuru la moto. Mungu, ninaomba ukaonekane kwa mtumishi wako, na hata kama kuna vikwazo vyovyote ambavyo shetani amevituma kwake, Mungu naomba ukaponye, Mungu naomba ukamwepushie mbali. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakusihi Mungu ukaonekane Bwana hata kwenye uchumi wake. Nakusihi Mungu ukaonekane Bwana kwenye familia yake. Nakusihi Mungu ukaonekane katika kila hatua atakayoipiga kwenye afya yake Bwana, weka afya mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru na kutukuza Mungu kwa kuwa wewe unakwenda kufanya mambo makubwa, kwa kuwa unakwenda kutenda mambo makubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amini ya kuwa Mungu amekwenda kutenda. Kuanzia sasa na kuendelea, utaona mabadiliko kwenye afya yako, utaona mabadiliko kwenye nyumba yako, utaona mabadiliko kwenye uchumi wako. Amini tu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Unaweza ukasimama. Oh, hallelujah.
Amen.